Wapiga kura walioandikishwa ni 12,742. Waliopiga kura ni 10,682, ambayo ni sawa na asilimia 83.83 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 10,352, sawasawa na asilimia 51 81.24 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa hakuna, ambayo ni asilimia 00 ya waliopiga kura. Matokeo ni mgombea Anna Elisha Mghwira, jinsia ya kike, chama ACT, amepata kura 22 sawa na asilimia 0.21 ya kura halali. Pili, Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, chama ADC, amepata kura 58 sawasawa na asilimia 0.56 ya kura halali. Tatu, Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 8,406 sawasawa na asilimia 81.20 ya kura halali. Nne, Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 1769 sawa na asilimia 17.09 ya kura halali. Tano, Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 68 sawasawa na asilimia 0.66 ya kura halali. Sita, Kasambala Janken Malik, mwanamume, chama NRA, amepata kura 23 sawasawa na asilimia 0. Saba, Limo Macmillan Elifatio, mwanamume, chama TLP, amepata kura 18 sawasawa na asilimia 0.17 ya kura halali. Nane, Dovutwa Fahami Nasoro, mwanamume, chama UPDP, amepata kura 18 sawasawa na asilimia 0.17 ya kura halali. Jimbo linalofuata ni la Paje. Waliopiga kura ni 10,270, waliojiandikisha ni 10,276, waliopiga kura ni 8,326 sawasawa na asilimia 81.02 ya waliojiandikisha. Kura halali 8,047 sawasawa na asilimia 78.31 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa hakuna, ambayo ni sawasawa na asilimia 00 waliopiga kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jina la mgombea Anna Elisha Mghwira, jinsia mwanamke, ACT, kura asilimia 0.45 ya kura halali. Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, ADC, amepata kura 21 sawasawa na asilimia 0.26 ya kura halali. Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 6,035 sawasawa na asilimia 75.00 ya kura halali. Anayefuata Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 1899 sawasawa na asilimia 23.60 ya kura halali. Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 28 sawasawa na asilimia 0.35 ya kura halali. Anayefuata Kasambala Janken Malik, mwanamume, chama NRA, amepata kura 8 sawasawa na asilimia 0.1. Anayefuata Limo Macmillan Elfasio, mwanamume, chama TLP, amepata kura 8 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Anayefuata Dovutwa Fahami Nasor, mwanamume, chama UPDP, amepata 7 sawasawa na asilimia 0.09 ya kura halali. Jimbo la Lulindi, mkoa wa Mtwara, wapiga kura waliojiandikisha ni 59,027. Waliopiga kura ni 45,844 sawasawa na asilimia 77.7 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 44,337 sawasawa na asilimia 75.11 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa 1,507 sawasawa na asilimia 3.29 ya waliopiga kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira, jinsia mwanamke, ACT, amepata kura 528 sawasawa na asilimia 1.19 ya kura halali. Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, chama ADC, amepata kura 362 sawa 2 ya kura halali. Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 31,603 sawasawa na asilimia 71.28 ya kura halali. Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 11,543 sawasawa na asilimia 26.03 ya kura halali. Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 179 sawasawa na asilimia 0.40 ya kura halali. Kasambala Janken Maliki amepata kura 43 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Limo Macmillan Elfasio, mwanamume, chama TLP, amepata kura 43 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Dovutwa Fahami Nasoro, mwanamume, chama UPDP, amepata kura 34 sawasawa na asilimia 0.08 ya kura halali. Ndugu waandishi, hayo ndiyo matokeo ya majimbo matatu ambayo tumeyapata hadi wakati huu. Tutaendelea kuwajulisha kadri yanavyozidi kuja hapa.
Huo ndio mwisho wa matangazo ya matokeo. Hadi wakati huo tutaendelea baadaye.
Tukutane tena saa 6 kamili mchana kwa ajili ya kutangaza matokeo ya awali tutakayokuwa tumeyapokea.
All right, that first update coming from the National Elections Commission here, showing that John Magufuli has a commanding lead in at least three provinces, a number of constituents, in about three constituencies in those three provinces. In South Unguja constituency, Magufuli had 6,305 votes to Edward Lowassa's 1,809. In Mtwara and in Lulindi constituency, Magufuli had 3,100 and Lowassa had 1,543. And in the first constituency that was announced, Magufuli had 8,406 and Lowassa had 1,769. So a commanding lead in those first three constituencies of Tanzania. This election showing that perhaps Magufuli showing a bit of a lead, opening up a bit of a lead in early on results here in Tanzania, Michael.